Shalom, mimi ni Mgina Lord, mwalimu wa neno la Mungu, na ninafurahi kwa sababu ya kibali hiki cha kuwa mbele zako siku ya leo, na kuna somo fupi ambalo ningependa tujifunze pamoja. Kuachwa ni moja kati ya mambo ambayo huwa yanaleta hisia ngumu sana kwenye maisha yetu ya kila siku, na hii hutokea pale ambako tumewekeza nguvu kubwa sana na kuamini wanadamu, tukiamini kwamba hawawezi kutuacha, watasimama nasi katika nyakati zote. Lakini nataka nikumbushe kwamba mwanadamu siku zote ni mwanadamu, na kuna wakati ambako anaweza kuacha, hasa katika kipindi ambako labda ulimuhitaji zaidi sana. Ndio maana nataka tujifunze namna gani ya kumtegemea Mungu na kusimama tukimtazamia Mungu. Katika harakati za Mfalme Daudi kumkimbia Sauli hapa na pale, alijikuta kwamba ameungana na Wafilisti wakati fulani. Na wakati ambako ameungana na Wafilisti, aliwapata Wafilisti wakiwa wameandaa mapigano na vita dhidi ya watu wa Israel. Kwa hivyo Daudi alitamani sana kuingia kwenye ile vita kwenda kupigana na watu wa Israel, lakini Wafilisti walimkataa wakamwambia, hapana, wewe utabaki kambini, hauwezi kwenda na sisi kwa sababu hatuwezi kukuamini wewe, hawa ni ndugu zako, hatuwezi kukuamini wewe moja kwa moja. Wakati ambako Daudi amekataliwa kuingia vitani, alikuwa na watu nyuma yake ambao walikuwa wanamfuata Daudi kama kiongozi wao. Hivyo Daudi ilimbidi arudi kule kambini ambako walikuwa wanakaa, ilikuwa ni mji wa Siklag. Kwa hiyo Daudi ilimbidi arudi pamoja na watu wake kule kambini. Lakini ajabu na ya kushangaza, kwa sababu Daudi alikuwa na uadui na Waameleki wakati ambako wao wametoka kwenda vitani, kwenda kwenye kambi kwa ajili ya kupigana na Waisrael. Kumbe Waameleki walibaki huku nyuma wakifanya maangamizi, wakiteka pamoja na kuchukua mali na nyara zote ambazo walikuwa nazo watu wa Daudi. Kwa hiyo wakati ambako wamerudi pale Siklag, walikuta Waameleki wamechukua kila kitu, wameuchoma mji na wamechukua mateka wake pamoja na watoto zao. Ukisoma habari hii inapatikana kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 29 na 30. Soma mstari wa 5 wa kitabu hiki, sura hii ya 30. Biblia inasema kwamba hawa wanaume walilia na kuumia sana baada ya kuona wake zao, watoto zao na mali zao zimechukuliwa mateka. Hivyo mstari wa 6 Biblia inasema kwamba Daudi alifadhaika sana kwa sababu hawa watu wote ambao walikuwa ni rafiki zake, walikuwa ni watu wake wa karibu, walimgeuka na wakatamani kumpiga wamuue kwa mawe. Lakini kitu kimoja ambacho napenda tujifunze kupitia habari hii ya Daudi, Biblia inasema kwamba Daudi alijitia moyo kwa Bwana wake, alijitia moyo kwa Mungu wake. Hakuna mtu yeyote ambaye alibaki amesimama upande wake, lakini yeye alichoona ni kwamba napaswa nisimame pamoja na Mungu. Haijalishi hawa watu 600 wameamua kutosimama na mimi, lakini ninachoona kwamba natakiwa nisimame na Mungu. Daudi alichagua kusimama na Mungu. Mstari wa 9 na wa 10 tunaangalia kwamba Daudi anachukua watu 600 wanakwenda kuwafuata Waameleki. Lakini jambo zuri sana la kufurahisha ni kwamba walipofika kwenye kijito cha Besori, hawa watu 600 walipungua, kwa sababu kuna ambao 200 walikuwa wamechoka sana na wanahisi kuzimia, hivyo wakabaki 200 pale. Daudi akaondoka na 400, na alivyokwenda huko akafanikiwa kurejesha nyara zote ambazo Waameleki walikuwa wamechukua kutoka kwao. Nataka tujifunze hapa kwamba sio habari ya idadi ya watu ambao wanakusapoti, sio habari ya wingi wa watu ambao wako nyuma yako, lakini ni uwezo wa kumtazamia Bwana, uwezo wa kumtegemea Bwana. Wakati mwingine wanadamu wanavunja moyo, wakati mwingine watu ambao wanakusapoti watakuacha, wakati mwingine wale watu ambao ulidhani kwamba ndio nguvu yako wanaweza kukuacha, lakini jambo pekee ambalo utabaki nguvu yako ni wewe kumtazamia Mungu na kusimama pamoja na Mungu. Tujifunze kupitia habari hii ya Daudi kwamba lazima tujifunze kusimama wenyewe tukimtazamia Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.